Yeye anaweza akapima hichi akakuta positive, akapima hichi akakuta negative. Kuna wakati anapata mstari mmoja, kuna wakati anapata mistari miwili. Naamini kati ya kesho Ijumaa au Jumamosi au Jumapili ataanza utaratibu mpya ambao utaweka historia kwake kuwa aliwahi kukutana na changamoto hiyo, akawa anawahadisia wajukuu zake, yeye tena itakuwa haipo. Si kwa sababu tu Marekani kakata ile viral load, sidhani kama tutamudu, kwa sababu serikali zipo na zina uwezo, zinaweza zikabeba mizigo hiyo, na kama wakishindwa kubeba mizigo hiyo hakuna jinsi tena. Lakini wito wangu na ushauri wangu ni ule ule, ni vizuri tukabadilisha mitazamo, tukaanza kujenga utamaduni wa kujiwezesha sisi wenyewe na kutatua changamoto zetu sisi wenyewe kama Waafrika. Kama hilo ni kosa, sintoliombea samahani. Hata ukiwa unamiliki nyuklia, sintoliombea samahani, kwa sababu naamini ukijithamini, ukajiheshimu, ukajitambua, utu wako unakuwa madhubuti. Ndio maana mimi na marafiki wengi sana, sioni tabu kulisema hilo. Nina marafiki wengi tena wenye kiwango kikubwa. Na rafiki yangu mmoja ana kiwanda cha silaha pale Abu Dhabi cha kutengeneza risasi. Alishawahi kunambia zaidi ya mara tatu. Nikamwambia sina shida ya kuambia unisaidie kitu fulani. Isipokuwa siku moja aliona imeshindikana, akanitumia $2,000. Baada ya kumwambia niko porini, sikuoni mjini, nikamwambia akanitumia $2,000. Sijawahi kumwambia bwana, hebu nipe 100,000. Tafiti yangu hii ndogo ambayo nakuja kuikamilisha, kuifunga, gharama tu za usafiri, acha kula, acha kulala, acha timu natembea nayo, sijawahi kumwambia mtu yote bwana, hebu nipe mafuta. Sijawahi. Kwa sababu najenga heshima yangu, najenga utu wangu, napambana kwa kumtegemea Mungu. Mtu ninayemwomba angekuwa ni mtu, angekuwa ni Mungu. Lakini Mungu sio mtu. Kila nikiamka lazima nimuombe Mungu. Kila nikiamka lazima nimuombe Mungu. Nimesahau baada ya sala, nikitoka nje ya sala lazima nimwambie Mungu, hebu nisaidie, na mengineyo ninayomwambia. Lakini si binadamu. Binadamu tuambie bwana, nimekuwa mafuta, wewe mwenyewe aje aniambie bwana Msigwa, hebu ongezea petroli, endelea na shughuli zako, kutokana na yale ambayo nawasaidia. Kwa hiyo tutajitahidi kuanzia Jumapili tutaanza hilo zoezi na tutaanza kutoa majibu yake na tutaanza kutoa ufahamu mzuri, uelekeo mzuri, ili watu waweze kuelewa nini tunafanya na kwa faida gani. Lakini naamini sasa hivi simu zitakuwa nyingi sana, kwa sababu hata wale walioachishwa kazi au waliokosa kazi au mikataba yao bado haijarudia au kuendelea, wanaanza kumzungumzia Msigwa. Zamani walikuwa wanatumia watu kukejeli, kama ukunywa maji kofia anasema utakoga. Ni wakati wao sasa kumzungumzia Msigwa. Msigwa hata walaumu wala hata washtumu, alikuwa anajua kinachowapa jeuri nyie ni kitu fulani, na kwa hizo degree na hizo vyeti mlivyokuwa navyo mlikuwa hampanui wigo kuwa kesho inaweza ikakatika. Mlikuwa mnatanua, mnaambia watu mtakufa, mnaambia watu hivi, hizo dawa zinaugiza figo, zinafanya nini. Bwana mkubwa akakata kamba kwa 40%, na nina taarifa mwezi wa kwanza asilimia takriban kadhaa zitakatika, tutabakia na asilimia chache sana.